Wakfu huu wa Nivishe ulianzishwa mnamo mwaka wa 2019. Hivi sasa katika huu mwaka tutakuwa tunatimiza miaka ya 5 tangu tuanzishe. Ndio. Maana la jina la Nivishe imetokamana na jina la Kiswahili nivishe, yani kuvalisha mtu, kumvisha mtu. Kwa hivyo Nivishe tunakuvisha kwa njia tano. Tunakuvisha kiakili, kimwili, kisaikolojia. Hizo zingine sizikumbuki lakini nitazisema baadaye. So tulitaka jina ambalo linaweza beba vitu hizo tano kwa namna moja, na tukaona kuvisha watu ndo ile jina ambalo linafaa. Ndio. Hatua ambazo tumezichukua ni mengi, lakini bado hatujafikia ambapo tunakapotaka kwenda. Mpaka hivi sasa tumeweza kufanya mambo na community outreach, ambapo tunaenda tunaongelesha wazee, wanakijiji, makasisi, maimamu katika maeneo yao ya kazi ili kuwajulisha na kuwaeleza mengi kuhusu mental health na mental illness na hayo yote. Kitu lingine tumeweza kufanya, tumeweza kuwasaidia kwa kukosa jina zuri, nitasema kwa kuwasaidia teenage mothers, ambapo tumeweza kuwapatia safe space watakaoweza kuja wajumuike na wenzao so that afadhali wajisikie, wasijihisi wako wapweke, because tunapata sana kuna stigma when it comes to teenage pregnancy and all that. And then we have our school outreaches, ambapo most of the kids, the high school kids, utaweza pata hawana masaa za kuja Nivishe kila saa nini. So to make it easier for them, tunawapelekea pale shuleni. So another nini hatua ingine tumechukua ni hiyo ya school outreaches. Yes. Saa zingine nimetaja kitu ambayo ni community outreaches, okay? So when you do community outreaches, unapata imejumuisha kila mtu, haijambagua mtu yoyote. Hatuendi kusema community outreaches ni ya wamama ama ni ya wasichana ama no, it's for everyone. So at that point hapo ndo tunapata time ya kuwaongelesha na kuwafunza wavulana kwa jumla. Ndio sio. So Nivishe, focus yetu ya kwanza ni wasichana. Okay? Alafu sasa the youth, which ina include watoto wa kiume. So tumewajumuisha wote pamoja. Siwezi sema imepungua vile, maanake bado tunazo hizo cases na changamoto because tunajaribu kucurb the cause root of that, but you'll find that in the community the perpetrators bado wako, wanaofanya hizo vitu ni watu wanaotoka nyumbani kwetu, ni babako, ni mjomba wako, ni jirani yako, you see. So haiwezi isha. Alafu kitu ingine, for as long as umaskini utaendelea, sidhani itaendelea kupungua. Maanake utapata mtoto wa kike hajiwezi, ana mahitaji, anafaa kutumia kisodo, that is the pads, monthly pads, and then kuna mtu and it's not affordably, yeah? So unaweza pata yeye anaweza kosa shule because of that. Ukienda shule na upatikane umefikia siku yako ya mwezi na una jinsi ya kujisaidia, It's still a stigma in this generation. At this rate, it's still a stigma. So you'll find huyo mtoto wa kike atabakia nyumbani. Akibakia nyumbani, ule jirani, ule mpita njia atamwambia, tunaweza fanya ngono na wewe, lakini and then after that naweza kakuprovidea what you need so that you can go to school. In short, for as long as kuna umaskini, na si hiyo pekee, kuna njia nyingi tu yenye umaskini bado inaturudisha nyuma, where ina force the kids, the teenage pregnancy to just continue. Yes. Na pia mengine inatokana na malezi ya vile tunalelewa, and then malezi sana sana inatokana 90% ni environment. And you can see the environment ya Kibra, it's not the best. As much as sisi wana Kibra tunajaribu, it's not the best place. For as long as that is still there, it is going to be hard for it to kupungua. Ndiyo, manake tukiamua leo mimi niamke niseme naja kufunza hii, Lori naseme anakuja kufunza hii, tuite facilitator yeye akuje na ya kwake, hatutakuwa tunawasaidia. So hiyo ni pande zote, kuanzia school outreaches, community outreaches na kwa wasichana wetu wadogo and even to the teenage mothers. So for that tulikaa chini tukatengeneza ratiba, that is the curriculum. It is very intense and we had help kutokana na people who have already been in this field before us. So tumekaa chini tukatengeneza ratiba in that even if tukiita facilitator kutoka nje, tunamwambia this is the topic you're going to teach, and under this topic kuna certain things you're supposed to tackle. So as much as you're coming in to give us your knowledge and your insight, it should align to our curriculum so that tusiwapatie, wajua kila mtu ana, kuna vile kila mtu anakuja na maelezo yake. So tunajaribu kuhakikisha we are giving them the exact thing and it's already aligned to what Nivishe vision and mission and the bigger vision, which is to provide solutions to both the school outreaches and community outreaches. So we ensure that we have a curriculum. Tunapitia changamoto mengi, lakini ni kazi gani ambayo haina changamoto? So utapata ya kwanza, bado kuna tabu ya hizi vitu za afya za kiakili, maanake watu hawako tayari kuiongelelea as much as inafanyika nyumbani kwetu. People are not ready to come out and say mwanangu anafanya hivi, dadangu nini, because we still have stigma in the society. We have taboo and it comes with stigmatization. Sorry. That is one of the challenges. Another challenge is people are not open to come to ask for help because you can see, okay, when you enter, ukiingia katika hii shule ama mali ofisi zetu zinapatikana, huwezi jua sana sana mtu anaenda wapi, maanake kuna shule, labda we ni mzazi umeendea shule, mtoto shule, ama umekuja, kuna maofisi mengi, but people tend to avoid it because wanaweza sema wewe umeingia huko ushaenda kwani akili yako iko sawa, umeenda kutafuta nini usaidizi mali fulani and fulani. So unaweza pata watu kuja hapa sio sana, lakini for that pia tunaitafutia solution in that you can reach us through virtually. You don't have, haufai kuja hapa mwenyewe if you feel like you are not safe and all that. So that is among of the changamotos that tunapitia. Na there are so many, sidhani naweza ziguzia zote, but those are among the main ones. Dalili za msongamano wa mawazo ni mengi sana and ni zile dalili tunazichukuliaga kama za kawaida, hazikuwagi dalili zinatoka mbali.
It is the normal things we do in our today to day lives, yeah? Day to day lives. Unaweza pata rafiki yako ni mtu wa kuongea sana, lakini leo haongei, wiki moja haongei, amejitenga na wengine, okay? Unakuja unapata mtoto ni wa kuongea, like huyu ni mtoto anaongea sana. All of a suddenly shule hachezi, unaitwa na mwalimu hajibu maswali darasani, amejitenga na wenzake, yeah? And then another one is nimeongelea kujitenga na wengine, and then wazazi, unaweza pata mzazi ana shida zake, alafu haongei na mtoto venye anaweza kuwa anaongea naye kila siku. Nimetoka shule, nakuuliza shule ilikuwa vipi, homework ni vipi, unapata hakuna hiyo tena. So that is on side of the parents. Unaweza pata pia yeye hachangamki na familia yake, hawaoni because akili yake pia ana msongamano wa mawazo mengi sana. Okay, kutojali ama usafi. Like we have teenage mothers, yeah, na bado ni wachanga pia wao. Okay. Na bado ni wachanga pia wao. So unaweza pata amejiachilia na amemwachilia mtoto. Unakutana na hao wote wawili, unashangaa mgani ndo mtoto, because ni mtoto mdogo na anafaa alee tena mtoto mwenzake. So unaweza pata ana mambo mengi katika kichwa and then at the process ana neglect ule mtoto wake. Mtoto anaweza kaa mchana mzima hajaogeshwa, hajalishwa, hajafanyiwa chochote. So you'll find that that is among the some of the signs and symptoms. Ni vitu tu za kawaida. Leo mtu alikuwaga ni mpole, lakini all of a suddenly umeanza kutukanana na majirani juu ya vitu ndogo ndogo, hutaki kuongeleshwa, hutaki kuambiwa chochote. If we talk to you, you start feeling like people are shouting to you and we are just talking. Zingine you can feel like the normal noise, unaweza fikiria it is too much noise for you and it's just the normal noise. Kwa nyumba yako, when you are putting on the lights, you will feel like that light is too much. You una feel like tunafaa tuzime hizi mataa, but in reality it's the normal light that you are used to. Hiyo inafaa ikuambie there is something wrong already. Okay, yeah, those are among the ones. Hiyo ni swali zuri sana na ni swali gumu tena because unapata kuna watu wengi wanakuja kwa tatizo mbalimbali. Kwa wale wanaotaka usaidizi labda kuongea na wataalamu wanasaikolojia, unapoingia Nivishe, of course tutakusalimu, tukuweke ujisikie kama uko nyumbani, so that you can feel it's a safe space for you to talk. After that, utampata our admin who will talk to you and then utamweleza what you want. Maybe wataka tu kujua kuhusu Nivishe, atakusaidia hapo. Maybe wataka kumwona mtaalamu. Sasa from there, ata connect to one of our counseling psychologists, and then we are always available. Maybe ukikuja ofisini hauwezi kosa mmoja ama wawili kwenye siku. Okay? So ikifika ni hapo, akishajua ni nini wataka, atakuelekeza kutoka hapo. Kama wale wanaotaka kuja kusaidiwa ama kuongelesha wataalamu looking for counseling psychology, kuna fomu ambayo unapewa ujaze. From that form I can be able to gauge huyu anataka kumwona psychologist, huyu labda anataka referral, huyu maybe this is beyond us and we can send them to other places, okay? So from there, that is when now we determine how we can help you. That is a starting point. And then kitu nyingine tunatumia ni group therapy. Unaweza pata for our young girls and our teenage mother, group therapy tends to work. Unaweza pata you start talking, mnaongelea jambo moja and then kuna venye mtu atajibu. Mkiwa kuongea wote inakuaga everyone is talking, so from there unaweza jua someone X anahitaji usaidizi.
Mtu W hayuko sawa kulingana na venye mimi alinijibu. Ama from there mtu mwenyewe, when we tunamalizia session zetu, unaweza pata tunakwambia, if you feel this topic imekuwa personal kwako and you feel you sometimes, unajua mtu hajui saa zingine una tatizo lakini hujui una tatizo. But once we go through that group therapy, unaweza pata someone is like, "Oh, I can relate to this, kumbe pia mimi napitia hii." So from there we tell them, if you feel hii imekuwa personal kwako, please come for help. Usikubali uende nayo tena nyumbani, because since umedetermine, at least at that point umejua shida ni nini. So ukija kwetu, it is easier for us to follow up because and you'll find in every sessions we have, hata kama sio za group therapy, just normal sessions, we invite someone to come talk to our young girls, to our teenage mother, a counseling psychologist must be there, okay? So yeye, because mimi kama maybe I want to talk about financial literacy, I'm not a psychologist, okay? That's why na, wetu ni facilitator tumekuita. That's why from Nivishe, one of our psychologists, mtaalamu, lazima awe hapo, okay? So from that, yeye ndo anaweza jua person XYZ needs 1, 2, 3, and then we start from there. And then the same happens tukienda community outreaches. Yeah, because community outreaches tunaenda kule ndani vijijini huko kuwaongelesha watu. So we make sure we carry myself, Lorraine, and other psychologists, wataalamu, we make sure we all go so that when someone needs immediate help, we are there to do it. And if we cannot help at that point, at least there is contact has been formed, and then now we know how to help you further. Yes. Ndio, tunazo visa kama hizo, okay? Na ni mengi sana, sio moja ama mbili ama tatu. Kwa wengine unaweza upata kunaye anayekuja siku moja na asirudi tena, okay? Kwa mtu kama huyu unaweza pata tatizo lake halikuwa tatizo sugu, alikuwa tu anataka aje apate pahali anaweza sikizwa, haongee, because when it comes to afya ya kiakili, we don't administer the same treatment. Treatment, for lack of better word, it's not treatment, okay? Because mimi tatizo langu labda imefika kiwango inahitaji dawa, inahitaji kutumwa mali pengine kwa wataalamu zaidi. So huyu anayekuja siku moja unaweza pata alitaka tu kusikizwa, alitaka mtu akae chini yeye aseme shida zake na asikizwe. Kwa mtu kama huyo Nivishe ile tunachofanya ni ku follow up. Tunataka tukupigie simu tukuulize tatizo ni ipi, ulisaidika, hukusaidika, ama hukuridhishwa na vile ambapo tulikuwa approach. So most of the cases you'll find that wako sawa. Ye atasema tu nilikuja tu venye nilikuongelesha, nilisikia tu niko sawa, ama kuna venye uliniambia nikaenda nyumbani na nikaongelesha mzee ama nikafanya hivi na nikajipata niko sawa. And then kuna wale atakuja siku ya kwanza anauoga bado hajafeel ako nyumbani ama nini. We have to make them feel at home, feel like to make them trust us and make them feel like this is a very safe space for them to talk. Okay? Na unaweza pata mtu kama huyo siku ya pili ndo ataanza kujifungua roho na aanze kuongea kuhusu tatizo lake and all that. And then venye nilisema hapo awali, after we know what you want, now tunakuelekeza, tunajua pa kukuelekeza. Okay? Alafu kuna wale ambao hawatorudi, they'll come once ama mara ya pili ama mara ya tatu na hawatorudi. Na si sababu wamepata usaidizi, ni ile mtu anajihisi mimi niende nimwongeleshe mtu nimwambie shida zangu, yeye tu amekaa ananisikiza, because bado hawajaelewa that is how help comes. Okay? And then kuna ile bado tabu ya umetoka kuona daktari wa akili, kwani kwenye mko aje? You see those vitu vitu, it makes people not to come back. And then unaweza pata mtu akija For us to help you, we have to get a bit personal. We need to understand the root mali tatizo linatokea. So unaweza pata mtu kama huyo hayuko tu haja, ni mtu amelelewa sana sana men, okay, watoto wa kiume, you'll find it's very hard for them because umelelewa ukiambiwa mwanaume akianguka halii. Wewe kama mwanaume you have to be strong. So unaweza pata ile kuja kwanza mi naanza kumuuliza, "What is the problem? Shida ni nini? Ni nini imekufikisha hapa?" They won't talk. They will feel it is too much pressure on them na hawatarudi tena, and that is how it will end for them, okay? For them you can follow up. The least or the best we can do is follow up with them, tell them that these things happen, okay? And we make sure when we do community outreach, we include them, because at community outreach, since imebeba kila mtu, they will sit and listen. And then when someone sits and listen, anaweza pata a solution and start accepting that this is like any other illness na ina tiba. So that is the best we can do for them at most of the time. So watu kuja na kutorudi ina happen. Some of them ni kwa ajili wamepata usaidizi between those a span of 2, 3 days, na wengine it's because it is still hard for them to accept mental health, like afya ya kiakili, it's like any other illness na inaweza tibiwa. Ndio. Afya ya kiakili, it's like any other disease. Ni kama kuwa na malaria, ni kama kuwa na homa. Na hakuna kwa Waislamu tunasema hakuna ugonjwa iliyoteremshwa ambalo halina tiba. So any disease that is there, including mental health and mental illness, iko na solution. Kuna way of it to, there is help out here. Kuna watu wanataka kupeana huu msaada. Kuna wataalamu. So please, even if you don't feel like talking, and kitu mtu anafaa kujua, kwenda hospitali, you don't have to go to the one yenye iko karibu na mlango yako. If you don't feel safe, actually it's advised for you to go far, because kitu ingine sikutajia, wale wataalamu wenye wana deal na people in Kibra, they don't come from Kibra, okay? Why? Because of safety. Ikiwa mimi kama mimi naweza enda kusaidia mtu wa mbali, okay? Because we want you to feel safe, ili ukiniona leo natembea barabarani naongea na mama mboga, utuone, usidhani tunakusema. Ile yote ulikuja kusema hapa, ufikirie tunakusema, okay? So it is advised, go as far as you feel safe to look for that help. Why? Because help is there. So ongea shida zako, lakini unapoongea jua ni nani unaongelesha. Sio kila mtu wa kumwambia shida zako. Kuna wale marafiki unajua, ah, hawa sisi ni wa kucheza betika, hawa sisi ni wa kuongelea mpira. Alafu unajua sasa kuna ule rafiki yangu mimi nikimwambia anaweza nisaidia, na kama hawezi nisaidia atanielekeza pale ambapo naweza pata nini msaada. Maanake unaweza pata unaongelesha mtu and then hata dakika 5 hazijaisha, kijiji mzima inajua jana uliachwa ama ulichapwa na mume wako and all sorts of things. So tujifunze kuongea again, jua ni nani unaongelesha. And again, mental.